Kijana aliyenitukana na kunidharau. Hapa ndipo anapoishi.
Sasa ngoja nikuonyeshe utaila wangu.
Odo. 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 Sasa atakuwa kaenda wapi? Mbona mlango uko wazi? Au atakuwa uani?
Mama, kama hayupo tuondoke. Mimi nende nikacheze na bata nyumbani.
Hebu unake wewe uko utaendaje sababu hatujamuona huyu mtu? Wewe nikamwangalie uani huko. Odo. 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 Odo.
Mbona kama sauti ya mama?
Odo. Shachoka.
Na yule mtu ni nani? Mbona amefanana na mimi kila kitu?
Odo, kumbe upo ndani? Maana tumeita muda mrefu sana.
Ndio nilitoka na nimerudi sio muda mrefu. Vipi? Kuna jambo gani?
Kuna ndoto mwanangu Misondo alikuwa anaiota. Tena inajirudia mara kwa mara. Huwa anaota kuna kondoo amechunwa ngozi. Na hiyo ngozi imebaki kwa mwenye kondoo. Ila kondoo mwenyewe kuna mahali amehifadhiwa. Na kupitia kipawa changu cha kutafsiri ndoto inamaanisha mwanangu ametolewa msukule. Na huyu Misondo niwe naye sio Misondo halisi.
Katolewa msukule? Joa, hivi kwa hivyo mwanao alivyo, kuna mtu kweli ambaye anaweza kumtoa msukule? Hiyo itakuwa ni ndoto tu. Kwa hiyo hebu acheni kuzoa taharuki.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza Au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Weka Songo.
Na
Una matatizo gani?
Amna.
Una uhakika? Mbalamadi yuko wapi?
Ametoka.
Ametoka? Yaani asubuhi na shule zimefungwa ametoka ameenda wapi?
Sijajua kwa sababu hajaniaga. Na hata hivyo hajatoka muda mrefu.
Mbalamadi ameanza kunitafuta, si ndio? Sasa akirudi, mwambie anachokitafuta atakipata. Shika. Hiyo hela yenu ya kula. Baadaye.
Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani?
Chakula hicho hapo.
Odo, leo nimemwona mamangu na hakuwa peke yake, kuna mtu alikuwa ameongozana naye, na cha ajabu yule mtu kafanana na mimi kila kitu. Hivyo basi nachohitaji kujua yule mtu ni nani na kwa nini kafanana na mimi kila kitu.
Amefanana na wewe kila kitu?
Ndiyo, na alikuwa ameongozana na mamangu, na pale nilipotaka kuwaita nilihisi kama nimepigwa na kitu kichwani. Baada ya hapo sielewi nini kilichotokea. Kingine, humu ndani unaishi peke yako. Je, ni wewe unipiga na hicho kitu kizito?
Misondo, mbona sikuelewi? Mara unasema kuna mtu amekuja anafanana na wewe, mara unasema umepigwa na kitu kichwani. Sasa nikueleweje? Maana vitu vyote unavyoviongea wewe vinanishangaza tu. Na hata hivyo leo nilitoka na nilikaa kwa muda mrefu kidogo, hivyo sijui kama mama yako alikuja. Wewe ndio unaniambia sasa hivi. Na kuhusu huyo mtu uliomuona, nitaenda kumuuliza mama yako na nitakuletea majibu. Na hata hivyo chakula kinapoa. Kwa heri.
Nisameheni jamani, nisameheni mimi bure. Sikujua kama kile kikombe kina thamani kubwa hivyo.
Wewe ulijifanya taila wewe. Ulijifanya kwamba zimekutoka eh? Sasa leo umeakanyaga. Yaani leo hapa nakufinya. Yaani nakufinya. Ni kuna mawili. Nikuvunja kichwa chako au la. Niavunje hayo manyang'ala yako ya kunyia.
Basi nafikiri mimi taila. Mimi mbona akili zangu timamu tu, sema ajichetuaga tu. Ila kwanzia leo nimejifunza, nitakuwa mtoto mzuri na nitaacha utukutu. Kwa hiyo naomba mnisamee. Mimi nikitoka hapa nitabadilika kabisa. Na kama shida ni kikombe, mimi nikitoka hapa nitanunulia vikombe zaidi ya 10.
Kijana, laiti ungejua ulichokifanya hata usingekuwa unaongea ongea. Hivi unajua kile chungu ulichokivunja kina thamani gani?
Chungu? Ah, nanisingizia. Mimi sijavunja chungu, mimi nimevunja ni kikombe.
Kikombe? Sasa kile kilikuwa kikombe, kile kilikuwa ni chungu. Tena kilikuwa chungu chenye kazi kubwa sana. Ila kwa sababu ya utukutu wako umekivunja. Sasa unaenda kulipia kwa upumbavu uliofanya.
Abuju buju, agugu gaga, agula gagula. Rudia maneno yako sasa. Rudia maneno yako. Yaani leo hapa tunakufinya, tunakukanyaga.
Afanyayo yanastajabisha. Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Mnaona hii sumu jinsi ilivyokuwa ni hatari. Yaani hajachukua hata sekunde moja tayari ameshaondoka duniani. Alafu unaniambia kwamba Abduli amekunywa chupa zima na hajafa.
Hapo ndo ninaposhangaa mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nimemshuhudia Abduli anakunywa ile soda mpaka anamaliza na hakuna chochote kile ambacho kimemtokea, mpaka nikawa nahisi au ile sumu itakuwa ilikuwa imeexpire. Lakini nashangaa huyu umemchoma mara moja tu hapa, hajachukua muda amekufa. Sasa Abduli amepona vipi?
Au Mchuchu, wewe ndio utakuwa umechanganya soda. Uenda nyumbani kwako kulikuwa kuna soda kama hiyo. Kwa hiyo uenda ulichanganya chupa. Kwa hiyo ile soda uliyompa Abdul itakuwa sio ile soda yenye sumu.
Hapana, mimi sina kawaida kuweka soda ndani, na hata kama nikirudi na soda ndani, basi sio Pepsi, ni orange, maana mimi huwa napenda soda za orange. Kwa hiyo nina uhakika 100% ile soda ambayo nimempa Abdul ndio ile ile soda yenye sumu.
Tumefeli mipango mingi sana kwa Abduli, lakini kwa mpango huu umenishindwa kabisa kuniingia kichwani, kwa sababu nashindwa kuamini. Yaani inakuwaje kwa mfano mtu anakunywa sumu hatari kama hii alafu hajafa?
Simon, hapa mimi ninachokiona tuachane na huu mpango. Kwa sababu hapa hatupambani na Abduli, bali tunapambana na Mungu. Kwa sababu kama ingekuwa ni yeye kama yeye, mipango yote tuliokuwa tunaifanya ingekuwa inafanikiwa. Lakini ona sasa, hakuna mpango hata mmoja uliofanikiwa. Hebu nyinyi fikirieni, mtu anakunywa paka sumu ambayo umempa huyu kidogo tu amekufa, lakini yeye hajafa.
Sitojali Abduli analindwa na Mungu au na shetani, ila ni lazima atalipa hizi hasara zote ambazo tumezipata, na sitorudi nyuma mpaka ili likamilike. Nadhani tumeelewana.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza?
Ah, wewe vipi?
Wewe Chokola, nisikize kwa makini. Usije kumfungulia mtu yote mlango zaidi ya baba. Yaani akija mtu yote tofauti ya baba, usimfungulie mlango.
Ah, kwani kuna nini?
Mbona unauliza maswali Chokola, mbona nielewe? Usimfungulie mtu yote mlango. Ah! Mwenyezi Mungu ambaye ninusuru. Mwenyezi Mungu ambaye niepushe na hao wachawi. Mimi nitaacha tena kufanya ujinga. Nitadharau tena watu, mimi mtoto wa watu. Nitaheshimu watu. Naahidi mimi nikinusurika na hawa wachawi, mimi nitakuwa na tabia nzuri, nitakuwa mtoto mzuri, nitaelimika. Mimi sitomdharau tena mtu yoyote jamani. Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe na hawa wachawi, uniepushe na hivi vijicho, uniepushe na hawa mahasidi. Ya Rabbi nakuomba. Nakuomba sana Mwenyezi Mungu, hamna mwingine wa kuomba zaidi yako mie. Nimekwama mimi mja wako, Mungu naomba nisaidie Mungu. Wewe Rabbi naomba nisaidie.
Mbalamaji, emfungua mlango.
Wewe Chokola.
Emfungua mlango.
Wewe Chokola, upo na nani nje?
Niko na nani vipi? Niko mwenyewe, mfungua.
Upo mwenyewe kweli?
Ndio bwana, niko mwenyewe, fungua.
Ah, kwanza mimi sifungui mlango mpaka baba arudi. Msubirie hapo hapo sebuleni.
Huyu ni jini au malaika?
Mungu wewe.
Mbona afanyayo yanasajabisha?
Naomba nisaidie mimi mja wako, nimekuwa hapa mimi.
Huyu ni nani?
Acha wataniua mimi.
Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie.
Kinjunga. Kinjunga. Kwa nini kimetokea? Mbona wote tumelala hapa afu yule kijana hayupo?
Hayupo? Ina maana kwamba ametoroka. Na imekuwaje kuwaje tumelala hapa?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie.
Mbalamadi. Leo kadamka asubuhi asubuhi kaenda wapi? Sinaongea na wewe. Leo umeamka asubuhi asubuhi umeondoka umeenda wapi?
Nilienda kufanya mazoezi ya kukimbia kimbia.
Unaenda kufanya mazoezi? Na ulimwaga nani? Yaani unaamka tu unaamua asubuhi unadamka unaenda sijui kufanya mazoezi ya kukimbia. Mimi sawa basi useme chumbani kwangu labda ulikuwa unahisi nimelala. Hata wewe mwenzio unaolala naye anakuona tu umetoka hujamwambia unaenda wapi. Ndio tunavyoishi humu ndani, si ndio?
Hapana baba, nisamehe.
Mbalamadi. Hujue mtoto upendi amani kabisa. Wewe ukiona watu wametulia hamna shida, unaanza kumchokoa chokoa mtu, unamchokonoa chokonoa, unatafuta visababu upigwe. Mbalamadi. Hasa endelea. Hicho unachokitafuta utakipata.
Kwa hiyo chokola ndo umenisemezea kwa baba au sio? Hivyo chokola unanitafutia nini mimi? Mbona unapenda kunipanda panda kichwani? Haya, umesema kwamba faida gani? Au umemisi sasampa mdogo wangu? Sina kuuliza chokola. Umemisi makonze? Yaani unaona mtu katulia zake vizuri, anataka kubadilika mtoto mzuri, unaenda kwa mchanganya sasa. Unataka kunirudisha kwenye utaila. Na unajua kabisa utaila hapa ndo nyumbani kwao. Sawa, endelea. Maana ungejua kilichonikuta mimi leo, usingeenda kunishoboka shobokea kama hivyo. Ninaenda kumaliza sila zangu wewe sasa hivi. Haya. Kwa hiyo unajua kumwambia baba mimi ndo atanipiga. Sasa usichokijua, sisi wengine ni vijukuu vya mitume. Yaani tunalindwa na Mungu. Kwa hiyo usinione hivyo kanichukulia poa. Leo kuna pumbavu wenzio huko wamejichanganya wakaniona mimi mtu wa kawaida, kimewalamba. Na Mungu wangu alivyokuwa wao wala chelewi. Wale washakula vya kichwa na mimi kijukuu cha mtume nipo hapa natamba. Sasa na wewe endelea kushindana na kijukuu cha mtume. Chokola mmoja.
Ha? Kijukuu cha Mtume. Karibu. Vipi sasa? Mbona unaogopa wakati ni kijukuu cha Mtume?
Abuju buju, agugu gaga, gagula gagula.